Tujaendelea, labda nikuhabarishe kwamba katika jimbo la Kawe kuna jumla ya kata 10, lakini tofauti na hilo pia kuna vituo mbalimbali ambavyo jumla ya vituo ambavyo viko katika jimbo la Kawe ni vituo 591. Lakini tofauti na hilo pia jumla ya wakazi au jumla ya watu ambao wamejiandikisha tayari kwa ajili ya kupiga kura siku ya leo ni watu 260,445. Labda nikuhabarishe kwamba katika jimbo la Kawe tangu tulivyoanza mfumo wa vyama vingi 1995, kiongozi ambaye ameongoza jimbo hili katika cheo cha ubunge alikuwa ni Mheshimiwa Adam J ambaye aliongoza 1995 mpaka 2000. 2000 mpaka 2010, miaka 10 aliongoza Mheshimiwa Rita Mlaki. Kwa sasa hivi katika jimbo hili hatujui nani ataongoza, lakini tunao wabunge watatu. Tunaye Mheshimiwa Halima James Mdee kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini tofauti na yeye pia tunaye Mheshimiwa James Mbatia kutoka NCCR Mageuzi, lakini tofauti na James Mbatia pia tunaye Mheshimiwa Angela Charles Kiziga ambaye naye anatoka chama tawala cha CCM. Kwa wakati huu basi naomba tu ujiunge nami ili tuweze kuzungumza na baadhi ya watu wa jimbo la Kawe ambao tayari wako katika kituo hiki.
Kwa hiyo vita hujaanza anza watu wakianza kupiga, wakianza kituo kimoja kipiga hata hapo nyuma. Leo
Niko katika eneo la Tanganyika Packers, lakini hapa naelekea katika moja ya mistari ya wapiga kura ambao tayari wako katika mstari tayari kwa ajili ya kupiga kura. Labda mzee, tueleze unaitwa nani?
Naitwa Adnan Hussein Moshi.
Mzee, ni asubuhi sana, kwa nini umeamua kufika wakati kama huu?
Nimeamua kufika muda huu kwa sababu kwanza ya jua na moja kwa moja, yani nijue nimepiga kura mapema sana ili nipate ni haki yangu.
Hali ya leo unaionaje kwa sasa hivi? Hali unaionaje?
Hali ya leo ni safi, haina matatizo yoyote, watu wametulia na wako tayari kwa kupiga kura.
Labda tuambie, kuna usumbufu wote ambao pengine mmepata mlipofika hapa?
Hamna usumbufu wote, ila tulikuwa tunapangiwa kwenye vituo tu. Mimi niko A1, nimekaa A1 na mimi ni mtu wa kwanza ambaye ninatakiwa nianze kupiga kura.
Haya, mtazamaji, moja kwa moja tuende kwa mtu wa pili. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Abdalla Hassani Mwachande.
Hebu tuambie, unaonekana una uso wa furaha, Kitu gani ambacho umejiandaa kufanya kwa siku ya leo?
Nimejiandaa kumchagua kiongozi bora atakayetufaa katika maisha yetu kwa ujumla.
Kwa nini usingejitokeza majira ya mchana au jioni? Kwa nini umeamua kuja asubuhi?
Nimekuja asubuhi ili kuepusha usumbufu na kuwahi kufanya shughuli nyingine za muhimu za binadamu.
Tofauti na hao watu niliozungumza nao moja kwa moja, kuna bibi kikongwe ambaye naye yuko katika eneo hili. Bibi, tuambie, unaitwa nani bibi yangu?
Asha Mohamedi.
Asha Mohamedi, umekuja kwa ajili ya kupiga kura? Hebu tuambie, kwa nini umewahi asubuhi Asha?
Nataka niwahi kupiga kura, niondoke mapema.
Kwa nini usingekuja jioni? Kwani ukija jioni kuna kitu gani ambacho kilitokea?
Wengine tuna kazi ya binafsi yetu wenyewe. Au nimeona nikikaa mpaka jioni enda ikawa kuna matatizo fulani na nikasahau, basi wa muda afadhali niwahi.
Labda wazee kama nyie, kuna usumbufu wote ambao mmepata hapa mlipofika?
Bado hatujapata watu wenyewe, tujaonana nao, isipokuwa ni majina tu ndio wanayetuhangaisha.
Labda mama, tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Tatu Rashid Muhammad. Mimi ni mkazi wa hapa Kawe miaka mingi tu, lakini kwa siku ya leo kwa kweli naona ni umuhimu sana kupiga kura. Wale na waasi wale wenzangu walikuwa majumbani au wanaofanya dharau kusema niende nikafanye nini, kwa kweli wanakosa sana, wanakosa. Hii ni haki yetu, tumchague kama ni rais tunayempenda, diwani tunayempenda, yaani viongozi wote tunaowapenda. Leo ni haki yetu kuwachagua, wala huambii chagua fulani, nafsi yako mwenyewe ndio inakusuta nimchague fulani ataniongoza. Kwa kweli mimi tangu nilipotoka nyumbani kwangu alfajiri mpaka nimefika hapa sijaona tofauti yoyote. Nimeona tu kuko shwari, hali ni nzuri, na ukimuuliza mwenzio mimi banda langu namba ngapi, anakueleza bila wasiwasi. Kwa kweli hilo mimi nimelifurahia kwa kipindi cha sasa hivi tangu nilipokuja mpaka dakika hii sijaona tofauti mbaya.